Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Imetimia saa 12 kamili saa za Afrika Mashariki, 11 kamili saa za Afrika ya Kati. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hii leo uko nami Ann Ngugi. Tulionayo katika Amka na BBC leo hii: mswada wa mkoba maalum wa kusaidia Marekani kupambana na makovu ya kiuchumi yatokanayo na ugonjwa wa COVID-19 wa dola trilioni 1.4 umevuka kiunzi cha mwisho.
This is a momentous day in the history of our country because we have passed historic, consequential, and transformative legislation.
Wanajeshi wa Myanmar waanza kuondoa jamii zinazoishi nyumba za reli kama njia ya kukatiza maandamano. Waziri mkuu wa nchi ya Ivory Coast Hamed Bakayoko ameaga dunia baada ya kuugua saratani. Ni waziri mkuu wa pili kuaga katika muda wa miezi 8 nchini humo. Leo ni siku ya figo duniani, watu huangalia changamoto zinazowakabili wagonjwa na kusahau ndugu wanaochangia figo.
Niko naye, manake ningeacha kumchangia figo ningeshampoteza. Kwa hiyo ninashukuru anaishi na mimi bado naishi.
Lakini kwanza tupate muktasari wa habari za ulimwengu. Msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Ann Ngugi. Mpango wa ruzuku wa kupambana na virusi vya korona ulioidhinishwa na Rais Joe Biden imekamilisha hatua yake ya mwisho katika bunge la Marekani. Mpango huo wenye thamani ya karibu dola trilioni 2 imeidhinishwa na baraza la wawakilishi bila hata kura moja kutoka kwa wabunge wa chama cha Republican. Muswada huu unajumuisha malipo ya mara moja kwa dola 14,000 kwa Marekani wengi, ufadhili wa usambazaji wa chanjo dhidi ya virusi vya korona na shule kufunguliwa tena. Shirika la biashara duniani limeshindwa kukubaliana kuhusu pendekezo lililotolewa na wanachama wake wawili wa Afrika Kusini na India ya kuondoa sheria za hati miliki kwa chanjo za korona, vifaa vya matibabu vinavyoweza kusaidia katika kupambana na janga la korona. Mpango huu ulikusudiwa kurahisisha nchi zinazoendelea kuzalisha chanjo zao wenyewe. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Sheria za WTO zinahitaji nchi wanachama kulinda hati miliki na haki miliki ili wavumbuzi waweze kurudi kwenye uwekezaji wao. Nchi kadhaa tajiri pamoja na Brazili zilipinga hatua hiyo, wakisema sheria za hati miliki ni muhimu kwa uvumbuzi. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu mpya wa WTO Ngozi Okonjo-Iweala amependekeza kile anachokiita njia ya tatu inayojumuisha uhamishaji wa teknolojia ndani ya sheria zilizopo.
Rais wa Brazil Jair Bolsonaro ametetea rekodi ya serikali yake kuhusu namna inavyoshughulikia virusi vya korona baada ya shutuma kali kutoka kwa aliyekuwa rais wa zamani wa nchi hiyo Luiz Inacio Lula da Silva. Bwana Bolsonaro amesema kuwa serikali yake imefanya kazi ya kutosha kupambana na ugonjwa huo. Lula alimshambulia Bwana Bolsonaro kuhusu kile alichokitaja kama ucheleweshaji wa kupata chanjo na pia matamshi yake kuhusu ubora wa chanjo hiyo. Na hatimaye ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kuwa watu wa jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia wanakabiliwa na kile alichokiita utakaso wa kikabila. Akiongea mbele ya kamati ya bunge, Bwana Blinken ametoa wito kwa serikali ya Ethiopia kuacha kukiuka haki za kibinadamu katika jimbo hilo. Hata hivyo, Bwana Blinken ameongeza kuwa wanajeshi wa Eritrea pamoja na wanamgambo tofauti wa Ethiopia lazima watoke katika jimbo la Tigray. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa kwako na Fatma Abdallah. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kutusikiliza kupitia FM radio washirika wetu kupitia tovuti ya bbcswahili.com, na pia unaweza kuchangia matangazo haya kwa kutuma ujumbe wako kwa mtandao wa Facebook ambapo tupo mubashara kwa sasa, tafuta BBC Swahili. Karibu, mimi ni Ann Ngugi.
Tunaanza nchini Marekani ambapo bunge la wawakilishi limepitisha mswada wa mpango wa ruzuku uliopendekezwa na serikali ya Rais Biden unaolenga kukabiliana na matatizo ibuka baada ya ugonjwa wa korona kusambaa nchini Marekani. Hatua hiyo ikiwa ni ushindi mkuu kwake Bwana Biden. Mkoba huo wa dola karibu trilioni 2 unalenga kupiga jeki uchumi wa Marekani uliotikiswa na ugonjwa wa korona. Miongoni mwa mapendekezo kwenye mkoba huo ni malipo ya raia wa Marekani wake wa dola 14,000. Mkoba huo ulipitishwa bila uungwaji mkono wa chama cha Republican. Spika wa bunge Nancy Pelosi alisema kuwa hatua hiyo imeingia kwenye historia ya nchi hiyo.
This is indeed a special and good afternoon.
Hii ni jioni njema sana kwetu na leo ni siku muhimu kwa historia ya taifa letu kwa sababu tumeidhinisha mswada huu utakaoinua taifa letu.
This is a momentous day in the history of our country because we have passed historic, consequential, and transformative legislation.
Leo tuko hapa kusaini mswada huu na kuidhinisha kabla ya kuwasilishwa katika ikulu ya White House.
We are here today to sign the enrollment and roll the bill before it goes to the White House.
Aidha, serikali ya Bwana Biden ilisema kuwa ikiwa mswada huo utapitishwa ama ulikuwa umeahidi hivyo, basi utekelezwaji wake utakuwa mara moja. Spika wa bunge Pelosi anazungumza.
This is the most consequential legislation that many of us will ever be a party to.
Huu ni mswada ambao utakuwa na athari kubwa zaidi na ambao kila mmoja wetu anaunga mkono.
Who knows what the future may bring? But nonetheless, on this day, we celebrate because we are honoring a promise made by our president, as we join with him in promising that help is on the way.
Hatujui nini hatma ya siku zijazo, lakini leo hii tunasherehekea kwa sababu tunatimiza ahadi aliyoitoa rais wetu, na leo tunaungana naye kuahidi kuwa mswada huu aliouahidi upo njiani.
As we join with him in promising that help is on the way.
Namba ni spika nchini Marekani Nancy Pelosi. Tukisonga mbele ni kwamba rais wa nchi ya Ivory Coast ametangaza kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Hamed Bakayoko ameaga dunia baada ya kuugua saratani. Bwana Hamed alifariki siku ya Jumatano baada ya kulazwa katika hospitali ya American iliyoko mji wa Paris nchini Ufaransa tangu mwanzoni mwa mwezi Machi. Baadaye alihamishwa kwa dharura hadi nchini Ujerumani siku 4 zilizopita kabla ya kuaga. Taarifa ya Lale Sly iko hapa.
Hamed Bakayoko alifariki hapo jana akiwa na umri wa miaka 56 mjini Freiburg nchini Ujerumani ambako alikuwa amepelekwa kwa matibabu zaidi. Waziri huyo mkuu alipelekwa nchini Ujerumani wakati afya yake ilipoanza kudhoofika. Mwaka uliopita Bakayoko alipata maambukizi ya virusi vya korona. Katika siku yake ya kwanza mjini Paris mwishoni mwa Januari mwaka huu, Bakayoko alifanyiwa uchunguzi wa kina katika hospitali moja na madaktari hawakutoa maelezo ya kile kilichokuwa kikimsumbua. Rais Alassane Ouattara alimtembelea mapema mwezi huu na kuelezea wasiwasi wake kuhusu afya ya waziri wake mkuu. Siku chache zilizopita alimteua Patrick Achi ambaye ni katibu mkuu kiongozi katika ofisi yake kuwa kaimu waziri mkuu. Miezi minane iliyopita Amadou Gon Coulibaly ambaye alikuwa waziri mkuu wa wakati huo alifariki ghafla mjini Abidjan wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri wiki moja tu baada ya kurejea nyumbani kutoka Paris ambako alikuwa amekwenda kwa matibabu ya moyo. Hamed Bakayoko alikuwa mmoja wa wanasiasa waliokuwa washiriki wa karibu wa Rais Alassane Ouattara. Rais Ouattara amesema Hamed Bakayoko alitumikia taifa hilo kwa moyo na nguvu zake zote na kuwa kifo chake ni pigo kubwa kwa taifa hilo. Amemtaja kama mtu ambaye alikuwa kielelezo bora kwa jamii na hasa kwa vijana.
Taarifa kutoka Ivory Coast ambayo imewasilishwa na Fatma Abdalla. Nchi ya Equatorial Guinea imeanza siku tatu maalum za maombolezi za kitaifa kufuatia mauaji ya watu takriban 100 baada ya mlipuko ambao uliathiri mji mkuu wa Bata Jumapili iliyopita. Wakuu wanasema kuwa milipuko hiyo ilisababishwa na wakulima ambao waliuwasha moto karibu na kiwanda cha silaha na kusababisha moto kuenea hadi makazi ya watu. Taarifa ya Kilian Ngala inawasilishwa kwako na Halima Nyanza.
Kwa siku 3 zijazo, bendera itapepea nusu mlingoti wakati wananchi wa Guinea Ikweta wakiomboleza waliokufa. Mamlaka nchini humo zinasema watu 105 mpaka sasa wamethibitishwa kufariki dunia, huku zaidi ya 600 wakiwa bado hospitali, hali ambayo inaweza kusababisha idadi ya vifo kuongezeka. Rais wa nchi hiyo Obiang Nguema Mbasogo amewatupia lawama wakulima kwa uzembe uliosababisha milipuko hiyo kutokana na kuacha moto kuwaka karibu na kambi ya jeshi ya Nkwatoma na kusababisha mabomu kulipuka. Milipuko hiyo iliyosambaa katika eneo kubwa la mji huo lenye watu takriban 400,000 ulisababisha pia madhara katika majengo mengi. Makamu wa rais wa nchi hiyo Teodoro Obiang amesema itachukua karibu siku 10 kuweza kusafisha mabaki ya vitu ama uchafu uliopo, wakati juhudi za uokoaji na kutafuta watu na vitu zikiendelea. Marekani imetuma timu yake kusaidia shughuli za kutafuta watu na uokoaji, huku madawa na vifaa vingine vya matibabu kutoka Hispania vilitarajiwa kuwasili jana jioni. Shirika la haki la binadamu la Human Rights limetaka kufanyika uchunguzi huru juu ya milipuko hiyo, licha ya kwamba rais wa nchi hiyo tayari ameagiza serikali yake kufanya uchunguzi. Rais wa Guinea Ikweta pia amezitaka jumuiya ya kimataifa kuisaidia nchi yake katika kipindi hiki ambacho iko katika hali ngumu kutokana na kuporomoka kwa uchumi kulikosababishwa na kuanguka kwa bei ya mafuta na janga la korona.
Tukisonga mbele ni kwamba wakuu wa kijeshi nchini Myanmar wameanza kuziondoa kwa nguvu jamii zinazoishi katika nyumba za wafanyikazi wa shirika la reli, nyumba zinazomilikiwa na serikali, hii ikiwa ni mkakati wa kuhakikisha wanazima migomo ya kitaifa ambayo imekuwa ikiendelea. Migomo hii imekuwa ikiitishwa na mashirika ya wafanyikazi kususia mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwezi uliopita. Mamia ya wanajeshi na polisi walivamia makao ya wafanyikazi wa reli huko mji wa Yangon. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Wafanyakazi waliotimuliwa walionekana wakibeba mizigo yao huku wakiwasaidia jamaa wao wakongwe kuondoka kutoka eneo hilo. Mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu yametoa wito kwa jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuwapa wafanyakazi hao chakula na makazi ya muda. Wanaharakati waliochapisha video ya operesheni hiyo wanasema kuwa wanajeshi wa Burma waliwalazimisha wafanyakazi hao waliogoma kurejea kazini kwa lazima kwa mtutu wa bunduki. Huyu ni mmoja wa wanaharakati hao.
It was about 4:30 in the morning when the soldiers arrived in the camp.
Ilikuwa ni mwendo wa saa 10:30 za asubuhi wakati wanajeshi walipowasili katika eneo wanamoishi.
They forced the workers to stay inside, and they said they told them to remove the barricade.
Waliwalazimisha wafanyikazi kusalia ndani ya nyumba zao na kuwashurutisha kuondoa vizuizi. Ikiwa hawatii maagizo hayo, watatumia nguvu, na siku nzima wafanyikazi hao walisalia makwao kwa hofu ya kukamatwa na wanajeshi.
If they don't do that, they will do any violences.
Kisha waliwalazimisha wafanyikazi kutoka nje ikiwa walishukiwa ni wanachama wa vuguvugu la CDM.
And all day long, the workers moved out if they were a part of the CDM.
Mwanaharakati huyu amesema kuwa watu hao waliondoka upesi kwa sababu walifahamu fika nguvu za wanajeshi hao.
People were so frightened, they had to leave as soon as possible.
Watu walikuwa na wasiwasi mkubwa na iliwabidi kuondoka haraka.
And there were lots of the elders who can't even walk.
Kulikuwa na watu wengi ambao ni wakongwe ambao walikuwa na matatizo mengi, ikiwa ni pamoja na hata kushindwa kutembea.
So we had to move them with carts, not wheelchairs.
Hivyo walibebwa na machela. Walikuwa na uoga mwingi sana kiasi cha kutojua kitu cha kufanya.
They were so scared that they don't know what to do.
Aidha, ameelezea ni kwa nini waandamanaji hao wataendelea kupambana na utawala wa kijeshi.
We want to let the whole country know what the truth is.
Tunataka taifa zima kujua ukweli. Watu wengi, hasa wale wakongwe kutoka maeneo ya mashambani, wamelagaiwa kuamini kwamba utawala wa kijeshi ni haki na kuwa tunapigania chama cha NDL.
Many people, especially elder people from rural areas, are brainwashed into believing the military junta is justice.
Sisi hatuungi mkono NDL, sisi tunapigania haki zetu sisi wenyewe.
And we are fighting just for NLD, our future and our lives.
Hatima yetu siku zijazo ni maisha yetu.
Na basi kipenga cha spoti kimelia na mpisha Shadrack Mwasasu kwa sasa. Shadrack.
Asante Ana Ngugi. Barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho ikiwa ni hatua ya makundi imepigwa jana. Enyimba wakiwa nyumbani dhidi ya Al Ahly walishinda bao 2-1. Raja Casablanca wakawachapa Namungo FC 1-0 na Etoile du Sahel wao wakashinda 2-0 dhidi ya Jaraaf. ES Setif wao wakatoshana nguvu na Orlando Pirates kwa kutofungana. Pyramids wao wakashinda bao 3-0 wakiwafunga Nkana kutoka kule nchini Zambia. Michuano ya klabu bingwa barani Ulaya ikiwa ni hatua ya 16 imepigwa usiku wa jana, ambapo PSG wao wakatoka sare ya kufungana bao 1-1 na Barcelona, na RB Leipzig wakiwa ugenini dhidi ya Liverpool wakabamizwa bao 2-0 kwa magoli ya Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane.
Here's Origi on the right-hand side, drives the ball across. Mane's in the middle. First time finish in the 6-yard box. First it was Salah, now it's Mane, and it's Liverpool 2, RB Leipzig 0, 4-0 on aggregate, and they both scored in both legs.
Ni magoli ya kutosha hayo kwa siku hiyo ya jana. Lakini kwenye ligi kuu ya soka ya England jana, Manchester City wakicheza dhidi ya Southampton wakapata ushindi wa kishindo mabao 5-2. Wachezaji Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan na Kevin De Bruyne ndio ambao waliinganisha Manchester City kwenye mchezo huo. Kwingineko, michuano ya Europa League leo hii Manchester United wanacheza dhidi ya AC Milan na Tottenham watakuwa nyumbani dhidi ya Dinamo Zagreb, huku Ajax wakiwakaribisha Young Boys na Arsenal wao ni wageni wa Olympiacos, na huku Dynamo Kiev wakiwaalika Villarreal. Kunako tenesi kwenye michuano ya wazi ya Qatar, Roger Federer amemfunga Mwingereza Dan Evans, ikiwa ni kwamba amerejea dimbani baada ya kuguza jeraha lake ndani ya miezi 14. Federer ameshinda seti 7-6, 3-6, 7-5 na kuweza kutinga kunako hatua ya 16 bora. Anayehitimisha dondoo za kimichezo. Asante Anna Ngugi.
Nam basi ni saa 12 na dakika 14 inaelekea na kasorobo. Hebu sasa tuangalie tulioandalia katika Amka na BBC. Mswada wa mkoba maalum wa kusaidia Marekani kupambana na makovu ya kiuchumi yatokanayo na ugonjwa wa COVID-19 wa dola trilioni 1.4 umevuka kiunzi cha mwisho katika bunge la Congress. Wanajeshi wa Myanmar waanza kuondoa jamii zinazoishi nyumba za reli kama njia ya kukatiza maandamano. Waziri mkuu wa nchi ya Ivory Coast Hamed Bakayoko ameaga dunia baada ya kuugua saratani. Ni waziri mkuu wa pili kuaga katika muda wa miezi 8 nchini humo. Na leo ni siku ya figo duniani, watu huangalia changamoto zinazowakabili wagonjwa. Kwenye gumzo tutakuwa tunasikia zaidi. Na basi ikiwa unaungana nasi hivi sasa, unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Asubuhi hii uko nami Anne Ngugi kuangalia ukurasa wa Facebook na soma moja hapa ya Modo Boy Saju Modo Sajidu Said. Allah, assalamu alaikum. Anasema nawasikiliza nikiwa Bukoba, Tanzania. Anasema tuko vizuri kabisa, akishukuru kwa matangazo. Vile vile nimeona nyingine hapa, Mwasame Mkhwana, tiba hii ya saratani itapatikana lini? Mungu atunusuru duniani, tutaangamia. Tukisonga mbele ni kwamba wanawake duniani wanakabiliwa na madhila lukuki kutoka kila upande, kwani bado wana mizigo mizito kama vile kulea na kutunza jamii, na hivyo kujiweka katika hatari ya kupatwa na magonjwa ya kiakili pasipo wao kujua. Mwanahabari Regina Mziwanda anaarifu zaidi.
Shirika la Afya Duniani linaizungumzia afya ya akili dhidi ya binadamu kwamba lazima awe anajitambua, anayafurahia maisha, anafanya kazi zake ambazo zinazaa matunda na anaweza kuchangia maendeleo katika jamii inayomzunguka. Mtu mwenye kutimiza hivyo vigezo, huyo ana afya nzuri ya akili. Dr. Esther Mzilangwe ni mkufunzi katika chuo cha sayansi za tiba Muhimbili na pia ni mkuu wa idara ya afya ya magonjwa ya akili.
Unaweza usiwe na 100% kutimiza hivyo vigezo, labda una 90, una 80, lakini hivi vikikosekana na mtu akakaa kwenye hali ambayo hali ya kuwa labda na msongo wa mawazo kwa muda mrefu au kuwa na magonjwa mengine na visababishi vingi, basi anaweza ikapelekea mtu akapata magonjwa ya akili ambayo yako ya aina nyingi. Nachotaka kusema ni kwamba kuna watu wengi ambao hawaugui ugonjwa wa akili, hawajafikia ile sijui kusema umepeleka hospitali, lakini hawana afya nzuri ya akili kwa sababu hawawezi kufanya kazi vizuri au hawafanyi kazi katika ile mwamko na kuweza kuzaa matunda na kuchangia jamii inayomzunguka.
Asha Manga ni msichana, dada, mama na ni mfano hai wa watu waliowahi kujitambua kwamba afya yao ya akili imeyumba na kuanza kujisaidia yeye mwenyewe kwa kujirudi. Awali amekuwa na hali ya mihemko.
Kumbe hata ile hali ya kupaniki saa ingine bila sababu, jambo dogo tu watu wanasema huruka yake, kumbe sio huruka ile, ni unakuwa tayari una msongo wa mawazo. Nikajigundua kwenye akili yangu kuna tatizo kidogo.
Na basi leo ni siku ya figo duniani, ambapo mara nyingi katika maadhimisho ya siku hii watu huangalia changamoto zinazowakabili wagonjwa na kusahau waliochangia figo. Hebu tusikie kutoka kwa Abubakar Famau.
Ugonjwa wa figo hivi sasa unaonekana kushika hatamu katika jamii, huku idadi ya wagonjwa ikiongezeka kila kuchao. Mara nyingi wagonjwa wa figo hukata tamaa pale wanapoambiwa figo zote zimeshindwa kufanya kazi na njia pekee ya kuokoa maisha ni usafishaji wa damu kwa wiki mara tatu, ambapo gharama yake ni sawa na dola 300 za Kimarekani. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanasema njia sahihi na ya uhakika inayoweza kuondoa usumbufu na wa muda mrefu kwa mgonjwa ni upandikizaji wa figo, ingawa sio kila mtu mwenye ujasiri wa kuchangia figo. Neema Sweti anaelezea kilichomsukuma kumchangia kaka yake figo.
Niliamua kwa sababu nisikupenda nimpoteze. Nimefurahi sana kumwona ndugu yangu akiwa mzima, niko naye, manake ningeacha kumchangia figo ningeshampoteza. Kwa hiyo ninashukuru anaishi na mimi bado naishi.
Hatua hii ya ndugu kujitolea figo imebadilisha maisha ya baadhi ya watu ambao awali walipoteza matumaini ya kuishi. Bethlemeo Wela anasimulia alivyosalimika baada ya kuchangiwa figo na kaka yake.
Tatizo langu la figo lilianza mwezi Februari, nilitibiwa katika hatua za awali, nikasafisha damu kwa muda wa miezi 9 na nikawa naendelea na matibabu na kusafisha damu. Nimefanya zoezi hilo kwa muda wa miaka 3 mpaka 2020 ambapo nilipandikizwa figo kutoka kwa ndugu yangu. Nimeendelea na matibabu kwa maana ya kufanya kliniki kila baada ya mwezi na kupata dawa, na kwa sasa naendelea vizuri kabisa.
Hii leo dunia inaadhimisha siku ya figo duniani, na kauli mbiu ikiwa ni kuhakikisha kuwa wagonjwa wanaendelea kuelimishwa na kuhamasishwa vilivyo kuhusu hali hii. Wataalamu wanasema kuwa 10% ya watu duniani wanaathirika na magonjwa haya ambayo yanahusiana na figo, ikiwa ni kiasi cha watu kama milioni 180-50. Je, ugonjwa huu una hamasisho la kutosha duniani? Na je, jinsi ya matibabu ni rahisi na watu ambao wanaathirika wanamudu? Ndio baadhi ya maswali ambayo tutasikia leo kwenye gumzo la Alhamis. Wageni wetu hii leo kutoka Tanzania tunaye Daktari Awath Mohamed ambaye ni mtaalam wa masuala ya figo, na vilevile kutoka nchini Kenya tunaye Bi Claire Akinyi ambaye ameishi na hali ya kuathirika na figo kwa miaka 6 sasa. Labda nikianza na Claire, tupatie taswira ya ugonjwa huu wa figo ulivyokuathiri.
Hii shida nilipata mwaka wa 2010. Hiyo wakati nilikuwa na mimba. Kidogo kidogo huenda nikaanza kupata shida ya macho. Toka hapo nikaanza kuona daktari, nikamwelezea shida yangu ya macho. Hakuwa anaelewa shida ya macho inahusika aje na mimba. Akanituma kwa daktari wa macho. Huyo daktari wa macho alishindwa kujua shida ilikuwa inatokea wapi. Hiyo usiku ndio niende nifanye test, nilipata mimba imetoka usiku. Nikapelekwa hospitali, ndio nikatumwa tena nifanye test zingine mingi, ndio hapo nikapatikana figo zimefeli.
Kwa hivyo daktari, umesikiliza simulizi lake Bi Claire pahali ambapo iligundulika kwamba alikuwa ana hali hii ya kuathirika kwa figo.
Naam.
Je, ni kawaida kwa wanawake ambao ni wajawazito kushtukia tu kwamba wako na hali kama hii ya kuathirika kwa figo?
Matatizo ya figo yanaweza yakampata mtu kwa njia kuu mbili. Moja, tunasema mtu anaweza kupata shida ya figo kushindwa kufanya kazi kwa njia ya dharura. Njia hii ya dharura inaweza ikajitokeza wakati pengine kama alivyoeleza mama mjamzito, lakini wakati mwingine kupata shinikizo la juu la damu kutokana na ujamzito, na kama hatakuwa amepatiwa matibabu kwa wakati, hatakuwa amepatiwa matibabu sahihi ndani ya wakati sahihi ule ambao tunasema kiutaalamu, awe ameweza kusaidika kama figo zilisimama kwa dharura kwa wakati tu mfupi, na kama kipindi hicho kitapita, kiutaalamu tunasema zisipite angalau siku 90 kabla mtu hajaweza kupata tiba sahihi, yule ambaye ana shida ya dharura ya figo zake kushindwa kufanya kazi, ndio ziweze kurudi katika hali yake ya kawaida kuweza kuendelea. Kwa hiyo ni kweli kabisa wapo watu ambao wanapata shida ya figo ya kudumu kutokana na kuwa wajawazito, kutokana na kujifungua. Kinachoshauriwa zaidi ni kwamba ikitokea shida hiyo, basi waweze kufika katika maeneo ya kutolea huduma ambayo yanaweza yakatoa huduma hizo za kibingwa, kwanza kuweza kufahamu kwamba athari aliyoipata pia imeweza kuathiri figo zake na hivyo zimeweza kusimama kwa muda kufanya kazi. Lakini matibabu haya yakiweza kufanyika kwa usahihi na ndani ya wakati, mtu huyu anaweza kurejea katika hali yake ya kawaida. Lakini wapo wengine ambao pengine wameishi na magonjwa ambayo yanaweza akapelekea kuathiri figo kwa muda mrefu, kama shinikizo la juu la damu, kama kuishi na ugonjwa wa kisukari, ambao haya yote mtu mwingine anaweza kuwa anaishi nayo bila kufahamu. Kwa hiyo yakawa yanaendelea kufanya athari kubwa katika mwili wake na hatimaye kuleta shida kwenye viungo vingine ikiwemo moyo, lakini pia na figo kuathirika. Na hao sasa ndio ambao husemekana ama huweza kuwaita wagonjwa ambao wana ugonjwa wa kudumu wa figo.
Ili wananchi na wale ambao wanatusikiza waweze kuelewa uzito wa ugonjwa huu, bado maisha yalibadilika kivipi?
Kwanza matibabu bado naendelea nayo mara mbili kwa wiki. Kitu naweza sema changamoto ni nyingi kabisa. Kama mimi mwanzoni vile nilianza kugonjeka, nilikuwa nafanya kazi, nikawa nikaachishwa kazi juu ya ugonjwa.
Hali ya maisha imekuwa tofauti kuhusiana na chakula vile nafaa kukula.
Unapitia pengine mabadiliko yepi ya mwili, pengine wakati mwingine unatatizika kutembea na kadhalika?
Wakati niko kwa hiyo mashini ya dialysis, unaweza pata unatapika, alafu tena kuna cramps, shinikizo la damu inaweza kuwa iko juu ama chini. Sasa na baadaye ukishamaliza matibabu na kuanga uchovu wa mwili, saa zingine hauna usingizi.
Lakini kitu ambacho pengine watu wengi watakuwa wakiuliza, je, figo zikipata kuathirika inakuwa sasa ni mwisho wa maisha ya mtu?
Ziko athari kubwa sana ambazo zinajitokeza, na hasa baada ya mtu kuwa yuko katika hali kama hiyo ambayo inamlazimu yeye kufanya usafishaji wa damu, kazi ambayo ilikuwa ikifanywa na figo hapo awali, badala yake itabidi itumike figo la bandia au mashine ya kufanya uchujaji. Athari hazikwepeki, ukiacha athari za kimwili ambazo zimeelezwa, ambazo ni za kiafya za moja kwa moja, ni ngumu sana pia kwa watu waliokuwa wengi kuendelea kuwa na maisha yao ya awali wanapokuwa wamepata shida ya figo kama hivyo, kwa sababu muda kwanza unaotumika ni mkubwa sana kwenye matibabu. Kwa wale ambao wanafanya usafishaji mara tatu katika wiki, bado atahitaji masaa 4 ya kukaa kwenye mashine, lakini pengine akawa anahitaji muda wa kutoka nyumbani kwenda mpaka kwenye kituo cha kusafishia. Lakini wakati mwingine ukakuta mtu aliyepata shida ya figo na mahali anapoishi pale hakuna kabisa kituo cha yeye kuweza kwenda kufanyia usafishaji wa damu ama kufanya hiyo ambayo tunasema ni dialysis, au hakuna hospitali. Kwa mtu huyu pengine ulazimika kuhama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kuifuata huduma hiyo. Kwanza, athari kubwa kabisa ambayo inawapata watu hawa ni athari ya kisaikolojia, kwa sababu kila kitu kinabadilika. Lakini wengine pia hukutana mpaka changamoto za kuweza kugharamia gharama za usafishaji, kwa sababu gharama pia ni kubwa.
Hali kama hii ambayo Bi Claire Akinyi anaipitia ya kuoshwa damu ni kitu sasa ambacho kitaendelea katika maisha yake.
Njia ziko kuu mbili. Moja ni hii ambayo tunaizungumzia ya usafishaji, ndio njia ya kwanza, kwa sababu ndio inayompa hali nzuri ya kuweza kuishi, ndio inayoweza kumpa afya pale figo mara tu zinapokuwa zimeshindwa kufanya kazi. Lakini njia nyingine ya pili ambayo ndiyo njia ambayo inashauriwa zaidi kiutaalamu ni ya kuweza mtu kupandikizwa figo, apandikizwe figo na iweze kumsaidia sasa kufanya ile kazi ambayo figo lake ama figo zake za awali zilikuwa zikifanya.
Claire, kwa hivyo umepata ile pengine wazo la kwamba unaweza kupewa figo nyingine.
Pata dada yangu akakubali, tukaenda vile test kuwekewa figo, lakini karibu tumalize, alikuja akabadilisha pia tena. Aliambiwa na watu tofauti tofauti, akipatiana hii figo atakufa.
Pengine daktari, una wazo la mwisho?
Imekuwa ni changamoto ya dunia nzima kupata figo ama kupata mtu wa kuweza kuchangia figo, changamoto ambayo inaikumba jamii yote ya watu wenye shida ya figo. Shida kubwa sana hasa inaweza kuwa ni ule ustahimilivu, lakini ustahimilivu kwa nani? Ustahimilivu kwa mgonjwa mwenyewe kuweza kumudu hiyo hali kama ambayo unaiona Claire ameipitia, lakini pia hata watu wa karibu, ndugu, kwa sababu watu lazima waelewe, wapewe elimu. Binadamu anaweza kutoa figo yake moja kweli akachangia kwa mtu na yeye maisha yake yakaendelea, kama ambavyo tunafahamu kwamba kuna watu wengine wameumbwa na figo moja lakini hawajawahi kufahamu mpaka pale watakapokuwa wamefanya vipimo. Kwa hiyo changamoto ya kupata wachangiaji bado ni kubwa, na tunatakiwa tuendelee pia kutoa elimu kubwa sana na hamasa, lakini pia kuweza kutumia mabalozi kwa wale tayari ambao wameshakuwa wachangiaji na wameendelea na maisha yao ya kawaida, kuwa mstari wa mbele kuweza kuielimisha jamii kwamba hilo linawezekana.
Na mniwashukuru sana Bi Claire Akinyi kwa ujasiri tu hata wa kukubali kutuelezea safari yake na ugonjwa wa figo akitokea nchini Kenya. Tunamshukuru pia daktari kutoka Tanzania Dr. Awadh Mohamed kwa kuweza basi kututoa zile taka za masikio kuhusiana na ugonjwa huu wa figo ambao watu wengi hauelewi sana. Na basi kutoka hapa studio, kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha kipindi hiki cha leo, akiwemo msimamizi wa kipindi Robert Kiptoo pamoja na fundi mitambo Winnie Njeri, jina langu ni Anne Ngugi na kutakia asubuhi njema.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.